Hii hadithi ambayo nakuhadisia ama hii story ambayo nakuhadisia ni ya kweli kabisa. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea sana kwenye haya maisha na especially kwenye swala zima la mafanikio. Nilikuwa nafuatilia stori nyingi na watu wengi wakanihadisia kuhusu harakati zao za kupambana. Kuna mshikaji wangu alishai kuniambia ya kwamba alishai kwenda kwa mganga kutamani kuwa na mafanikio. Guess what? Kilitokea ni nini? Alipofika kwa mganga, mganga kaambia masharti ni mepesi sana. Yaani mtu yoyote anaweza. Kwa hiyo kuwa tajiri ni maamuzi yako, kikubwa tu kuwa na ujasiri, kuwa na siri na kuamua. Mshikaji akasema inawezekana na niko tayari, kikubwa tu nisimuue mtu wala mzazi wangu wala nisitoe kafara. Mganga akasema basi hamna shida. Nini kikaendelea? Kilichoendelea ni kwamba mshikaji akaenda kwa mganga, mganga akamwambia cha kufanya nitakupa nyoka. Huyu nyoka utaenda kumhifadhi kwenye chumba kimoja ambacho hicho chumba hatakiwi mtu yoyote kuingia, na utakuwa unamlisha tu mapumba. Hata wewe nafikiri ungeweza, kwa sababu kumlisha mapumba alafu akung'ati ni swala jepesi sana. Basi mshikaji akasema hamna shida, mimi nitaingia zangu, nitakuwa namlisha. Sasa akaambia sharti la kwanza unahitaji kuwa na nyumba. Sasa uwezo ukawa na nyumba, yani ukawa umepanga alafu ukawa na chumba ambacho unamlisha wewe nyoka. Kwa inabidi uwe na nyumba yako umejenga. So cha kufanya nitakupa hela ambayo itakusaidia kununua pikipiki. Baada ya pikipiki biashara zitaenda vizuri na utajikuta una pesa za kutosha. Basi ikawa hivyo. Mshikaji basi akaingia zake kwenye harakati, mara akapata zake pesa, akanunua pikipiki, mara pikipiki akawapatia watu, mara siku zikawa zinazidi kwenda, mwisho wa siku akajikuta na pikipiki za kutosha, mwamba akajenga. By the way, mshikaji akawa anazidi kupiga mafanikio baada ya mafanikio, akawa anamfuga yule nyoka kwenye kile chumba. Sasa anamlisha pumba, anamlisha pumba, mafanikio ni mengi, hela anazidi kuzipata za kutosha. Mwisho wa siku sasa yule nyoka akawa hali tena zile pumba, akajiuliza nafanyaje? Akaenda kwa mtaalamu. Mtaalamu, we bwana, nyoka siku hizi hali pumba inakuwaje? Akasema jiongeze, uwezi ukawa unakula wali maharage kila siku, cha msingi unabidi unambadilishia, usimpe tena pumba, at least unamtafutia hata nini kapanya, unampa kuku, yani at least wanapata damu. Mshikaji akasema hamna shida, kwa sababu sio binadamu, inawezekana. Basi mwamba akawa anapambana kadiri anavyoweza, mwisho wa siku akawa anapeleka kuku, yule mwamba na nani nyoka anakula kuku, na nyoka akawa anazidi kuwa mkubwa. Kumbuka siku zikawa zinazidi kukimbia, zinazidi kukimbia, mwisho wa siku pia nyoka akawa hali tena wale wanyama, akawa anasema, akaenda kwa mtaalamu. Mtaalamu, inakuwaje, mbona nyoka siku hizi hali kuku, yani nashindwa kuelewa. Akaambia jiongeze, amechoka kula damu ambazo hazina nguvu. Cha msingi unabidi ufanye mchakato kadri unavyoweza, at least apate damu, lakini hizo damu ni za nini? Ni za binadamu. Akasema mganga, haiwezekani, kwa sababu hiyo ilikuwa ni kinyume cha makubaliano, mimi uliniambia nakula tu pumba. Akasema sawa, nimekusikiliza, cha msingi nitakupa namna, wewe utakuwa uwaui wewe, ila mimi ndo nitakuwa nafanya namna. Kwa hiyo cha msingi nitakupa dawa, hiyo dawa utakuwa unaenda barabarani, ukiona mtu labda anaendesha pikipiki kwa kasi sana, unaminya, ukishaminya yule anapata ajali, basi biashara yako inakuwa imeisha. Jamaa akajifikiria, na wakati huo kumbuka alishakuwa na mafanikio, mwamba ana maduka, ana nyumba za kutosha, na mafanikio yako vizuri na anaheshimika. Pisi zikawa zinamlilia. Si unajua ukiwa na hela bana, kuna namna kidogo maisha yanazidi kuwa mazuri. Basi mshikaji akajifikiria vya kutosha, akasema hamna shida, akapewa hiyo dawa. Akawa anaenda zake barabarani, unafikiri akifika pale ikuta bodaboda wale wamejichetua, wanajifanya akili zimefyatuka, anakimbiza, mwamba anaminya, jamaa anapata ajali. Akishapata ajali kule damu ikawa inaingia kule nani nyoka, biashara ikawa inazidi kwenda. Kwa hiyo mwamba akawa anazidi kupata sasa pesa za kutosha. Ikawa inaenda kupata hizi ajali ndogo ndogo, mwisho wa siku akasema ajali ndogo ndogo hazitoshi, unabidi ukiona gari hivi labda basi unakuwa unaminya. Basi mshikaji akawa anaminya mabasi, akawa anapata ajali, hela zikawa zinazidi kuongezeka, akawa na jina kubwa, maisha yakawa mazuri sana. Sasa nini ambacho kikaendelea? Mwisho wa siku yule chatu akawa ni mkubwa na akagoma kabisa kula nini? Kula hizo damu ambazo zinatoka nje. Akaenda tena kwa mtaalamu. Mtaalamu, inakuwaje? Natoa sana sadaka lakini mwamba hali. Akasema jiongeze, zile damu ni za mbali, yani at least wapate basi watu wa karibu, lakini hatutaanza na ndugu, wewe anza kudili hata na marafiki ama wapenzi, mtu yoyote wa karibu yako. Mwamba akasema kama ni hilo sio mbaya. Akaanza kupunguza sasa marafiki. Ukiwa ni rafiki yake anakutoa kafara, ukiwa upo kwenye mahusiano pia anakutoa kafara. Ikaenda, mtaalamu akasema bado haitoshi, hawa ni wa mbali, unabidi sasa uanze na nani? Uanze na watu wa kwenye familia.
Akasema kwenye familia sio mbaya, kwa sababu kuna watu mbona na maadui nao. Si unajua unaweza kuwa kwenye familia lakini mjomba mwendani. Mwamba akaanza kupunguza sasa wale ambao anawachukia, mara wajomba, mababu, mashangazi, wakina mamdogo. Ikaenda mwamba akasema pia nyoka akawa anagoma kula. Akasema sasa hapa kinachobidi ufanye, inabidi uanze kudili sasa na watu wa karibu, sio wazazi, dili tu na mama, lakini ni kaka, labda dada. Mwamba akafikiria akasema, lakini nishatoa watu wengi sana, ngoja nijaribu. Akajaribu bana, akawa anapunguza ndugu zake, anapunguza. Mwisho wa siku ikazunguka mpaka ikawa inamtaka sasa amtoe nani? Amtoe babake na mama yake. Pale ndo akashtuka, akasema haiwezekani, mtaalamu tulikubaliana kwamba nyoka anakula tu pumba, inakuwaje sasa leo hii nyoka mpaka anakula nini? Anakula watu, mpaka unataka tena kutoa ndugu zangu. Sasa kwa staili kuna haja gani ya kuwa na mafanikio ili hali sasa watu wangu wa karibu wanazidi kupotea? Mtaalamu akasema kuna option moja tu. Option ya kwanza ni wewe sasa kuamua kurudi kuwa maskini ama kuwatoa wazazi. Baada ya hapo masharti yanakuwa yameisha. Mwamba akapiga hesabu akasema kama ni watu nishawatoa wa kutosha sana, basi ngoja nijaribu kuwatoa wazazi. Lakini wakati anafikiria akasema hapana, akabidi akimbie sasa naende kanisani. Akaenda kanisani, bahati nzuri akaombewa sana, akaombewa kwa muda mrefu. Mwisho wa siku yale mambo yakawa yametoka. Baada ya kutoka sasa ndo akawa anatoa shuhuda kanisani kwamba bwana, mimi nilikuwa natamani kuwa tajiri, nikapambana sana kuwa tajiri, lakini mwisho wa siku nikawa tajiri, lakini after then nimetoa sana watu kafara. Kwa hiyo mimi naomba hii yale nitoke. Basi akafanikiwa. Sasa cha ajabu, mwamba akawa anarudi sasa kwenye zile mali zake, kwa sababu sikashatoka kuombewa na ana upako wa kutosha. Lakini alipoenda kwenye zile nyumba ambazo alikuwa anakaa, anagonga, anawauliza watu, bwana, nimekuja kwenye nyumba yangu. Watu wanamshangaa, nyumba gani? Mbona sio nyumba yako? Sisi ndo tunaishi hapa kwa wakati wote. Akawa anafuatilia kwenda sasa kwenye yale maduka ambaye yeye ndo alikuwa anafanyeje, ameyafungua. Anaambia bwana, nimekuja kwenye duka langu niangalie maendeleo. Watu wakawa wanashika fimbo anampiga, anaambia wewe akili hauna kidogo, kwa sababu haiwezekani uje kwenye duka langu afu useme duka lako. Akawa anaenda kwenye yale mapikipiki ambayo watu wamewapatia, pia naye inaonekana sio mapikipiki yake, lakini ndugu ambao alikuwa amewaua na wote washakufa. Sasa mwamba ndo akawa anazidi kuchanganikiwa mpaka akawa anataka kuwa chizi, ila bahati nzuri akapewa sana maombi, mwisho wa siku akarudi. Kumbe ilikuwa ni kama wanaita mazingaombwe ambaye alikuwa akiendelea. Hiyo ndo inanikumbusha kuna siku moja kuna mwamba alikuwa zake mjini, akaona kuna gari moja kali sana limepita, akasema natamani sana kuwa na gari kama hili. Kuna mzee akaambia, mwanangu, sio kila gari unaoliona ni gari, mengine ni majeneza. Akamshika usoni mwamba kuangalia vizuri, ndo akagundua kwamba watu wapo kwenye majeneza wanaendesha harakati. Na hiyo ikanikumbusha tena, kuna mwamba alikuwa anaimba sana mziki Mwanza huko. Kuna mwamba alikuwa kila siku anakuja kwenye ile hoteli, maisha yanaenda anakuwa mazuri, anamgea 100,000, 200,000, akaambia bro, natamani sana kuwa kama wewe. Mshikaji akaambia sikiliza, mimi mwenyewe natamani kuwa kama wewe kwa sababu nyinyi mna uhuru, unaweza ukanunua zako bia moja mkashare na wana, lakini mimi naishi lakini kwa masharti sana. Unajua kwa nini Jumapili waga siji? Jumapili inabidi niendeshe gari kutwa nzima, na upande wangu wa kushoto yuko dadangu mzazi. Kwa inamaanisha nimetoa kafara, na hapa nilipo si enjoy maisha kwa sababu naishi kwa mateso sana. Kwa hiyo hiyo pia imenifundisha mafanikio yana siri, na mafanikio yanahitaji sana ujasiri. Usitamani sana mafanikio ya mtu kwa sababu hujui ameyapataje. Kikubwa kama una amani, unapambania maisha yako, pambana kadri unavyoweza, kwa sababu you never know, kila mtu ana fungu lake. Hili linaitwa Chimbo Chimbua la Mom Media. Karibu sana, endelea kuenjoy. Mimi naitwa Maso OG Mzalendo, bingwa kusambaza upendo, sinaga skendo. Waswahili wanasema taratibu ndio mwendo. Tunakutana tena season inayokuja, tutakupa zile exclusive story, lakini hii ni ya kweli kabisa. Weka akilini.